Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuna baadhi ya wanaume wanapenda kuwategemea wanawake, yani wapenzi wao. Utakuta mwanaume yani yeye bado yeye ajishughulishe kama mwanaume, aplay part yake kama mwanaume, yani yeye anamtegemea nani? Mpenzi wake. Sasa fikiria, utakuta yule mwanamke ana kazi na wewe ndio mpenzi wake, itabidi afanyaje? Anakutegemea wewe. Ila wewe huyo utakuta yule labda yule mpenzi wake kuna sehemu anafanya kazi, anamshawishi yani amwibie bosi wake. Yaani unakuta yule mwanaume yule anamshawishi mpenzi wake. Yaani unafanya kazi unashika pale hela nyingi kazini kwako, si uibe, tuondoke si twende mbali tukaishi huko mbele. Anamshawishi. Sasa utakuta huyu mwanamke yeye yule mwanaume anampenda, na ukiangalia tu wamechukuana juu kwa juu, hamna hata familia ambao wamefikishana mpaka kwa wazazi hamna, wanaishi tu juu kwa juu ni ili mradi. Utakuta yule mwanamke sasa yule mwanaume anampenda, na yeye anafanya vile anavyoambiwa. So bado ajiongeze na yeye anafanya vile vile. Sasa wewe kumbuka, unafanya pale kazi, bosi wako mshahara anakulipa vizuri, unafanya kazi vizuri, bosi wako yani hana shida yoyote ile. Afu hapo hapo tena na wewe kisa mtu anakuambia umuibie, wewe unafanya nini? Kama vile anavyokuambia unaenda kutoka umuibie bosi wako. Afu ukiangalia na hana baya lolote na yeye ambaye anakufanyia na baya na wewe, Kusema kweli baadhi ya watu msipende kushikwa akili. Yaani kuna baadhi ya wasichana wanapenda sana kushikwa akili na wapenzi wao. Utabidi wewe mwenyewe ujishikilie akili yako. Unajua sio kila mtu anakuambia kitu ni kizuri. Kuna mwingine anakuambia kitu kibaya. Kwa hiyo ukiona mtu anakushauri kitu, ambaye bwana fanya hivi, ambia wewe mimi kitu sikiwezi. Na hapo hapo unaweza kule kule ukaenda ukaiba. Ukwenda kwenda kuiba kuna kufumwa. Maana kama unakwenda kuiba kabisa ujue kabisa kuna mawili. Utoke salama au umefumwa. Sasa fikiria pale ndio umefumwa. Alafu ukiangalia wewe mtoto wa kike, Sema kweli jamani, vitu vingine vya aibu jamani, baadhi ya watu. Hivi vitu ambavyo mnavyovifanya kwa vipendezi na sio tabia nzuri hivi mambo na kwa vipendezi. Kwa sababu wewe ndio utakuta mtu unamwibia bosi wako, hasa kama Mungu tu anataka nini mja wake. Kaja pale bosi wako anakuta ndio unatoka pale ndio unajua mtu ukiwa anaiba sasa kutoka kwa kama mtu fulani hivi, kama mtu ambaye unajishtukia shtukia, umefumwa pale, umejaziwa watu, mtoto wa kike, kuna wanaume pale watakuja watu aina mbalimbali. Watakuja pale sasa utaona aibu. Kwa hiyo sema kweli jamani, baadhi ya watu vitu vingine havipendezi, acheni. Na ukiwa na mpenzi ambao yeye anakushauri shauri vitu ambavyo visivyoeleweka, achana naye. Kwani wewe uliambiwa huyo ndio unakufa naye ndio utazikwa naye? Mbona watu wapo wengi tu? Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu msipende sana kuwasikiliza wapenzi wao, maana kuna baadhi ya watu wengine, kuna watu wana wapenzi wao wezi. Unakuta mwingine mtu anajua sasa kama mpenzi wake mwizi. Na yeye sasa bado anasema huyu mwizi mimi hata siwezani naye. So nifanyaje? Nimwache fanye maisha yangu na nimwache na maisha yake. Ila hamna, wewe unaishi naye vile vile na uwizi wake. Wewe mama anakuambia twende sehemu fulani ukaibe, na unaenda. Yeye usiku anaenda kuibia huku. Sasa fikiria siku ile atakuja kukamatwa, hata yeye pia atakutaja. Ndio mwisho wa siku unakuwa nini, unaingia matatizoni, ndio unapoanza kujuta. Na muda ambako unajuta wewe, muda ushakutupa mkono, na muda urudi tena nyuma. Kwa hiyo jamani, baadhi ya wasichana acheni, kwa sababu ili tukio kuna mtu lishamtokea msichana. Kampata tu mpenzi kwa juu kwa juu, wakakaa wote, yule mpenzi wake akamshawishi aibe pale kazini kwake. Na mwisho wa siku kwenda kuiba kakamatwa. Kukamatwa yule msichana kwenda polisi, kupigwa kupigwa, kataja kama alimwambia afanye ile kazi nani? Mpenzi wake. Sasa wewe mtu kabisa ambaye unajielewa, ushampata mpenzi anakuambia usi uiba. Lazima ukatae, kwamba mimi hii kazi siwezi, kama wewe mwizi mimi naye basi kila mtu afanye mambo yake. Kwani wewe ukimwambia vile kuna shida gani? Au yeye akiondoka kwenye maisha kuna shida gani? Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu kuna vitu vingine yani sio lazima. Yani sio lazima kabisa, na kuna vitu vingine vinaepukika. Sasa wewe ng'ang'ania ng'ang'ania kitu, unajua sasa kitu kinachokifanya mimi sio kizuri na ipo siku itakuja kunigharimu. Umeona? Sasa kusema kweli, baadhi ya watu wacheni tena, baadhi ya wasichana mjitambue, maana kuna baadhi ya wasichana ndo wakimpenda mtu anampenda full full, yani moja kwa moja. Ukatazi ndio kumpenda mtu, wewe mpende. Ila sasa muangalie na mtu mwenyewe ulompenda ana malengo gani na wewe. Wewe mtu ambaye mwanaume una uwezo kwa mwanaume afa anaanza kukushawishi, maana twende su kaibe sehemu fulani, kaibe hapa, afu kakati na watu wanasema eti mimi mpenzi wangu ananipenda, Sijui hivi, kusema kweli kwa sio tabia nzuri. Kwa sababu mtu ambaye anakupenda hawezi kukwambia ukafanya vitu vibaya kama hivyo. Mtu anayekupenda anaweza kukwambia tu ukaibe ili mradi yeye uje umpe ile hela. Maana utakuta mtu kama huyu hana kazi, utakuta anampangia yule mpenzi wake na changia kukuwa na malengo na wewe, kwa sababu mtu ambaye alikuwa na malengo na wewe aweza kana kushauri vitu vya kijinga. Sababu utakuta mtu kama huyu, utakuta mtu na mpenzi wake anapanga dili kabisa, utakuta anatoka anaenda sehemu hata mabichi huko au maklabu, utakuta anaenda anamwambia kabisa yule mpenzi wake. Yaani akifika pale fanya kama hawajuani. Kwa hiyo yule mwanamke akienda pale akimpata sponsor, yenyewe waita ma sponsor. Akishapata yule sponsor, yule mwana akishachukua nanasa wakienda ndani kwa kulala, yule mwanaume anakuja na marafiki zake alifanya kama ndo amekuja kufumania. Unakuta ndo pale wanaenda wanamsearch baba wa watu kama mkaka wa watu, wanamsearch, wanamchukulia hela, wanamchukulia simu, wanamchukulia kila kitu. Utakuta mkaka watu anakaa anashangaa, kumbe lile lote dili. Wanamchukulia kila kitu, kutoka hapo wanaondoka. Yule msichana kutoka pale alifanya ile chochote kinachoendelea pale. Akirudi nyumbani akifika kule wanaanza kugawana vile vitu. Hasa kumbuka vitu kila siku unapomfanyia watu, unapomfanyia hivyo mtu, unapomfanyia mtu anapolalamika lalamika anasikitika, hivyo siku mtakuja kukamatwa, siku mtaingia vyoo vya kiume. Maana kuna vyoo vya kike, mtaingia vyoo vya kiume. Siku mnaingia kumbe hamjui huyo mtu yupo vipi au ana cheo gani, na mwisho wa siku ndo mnaingia tena mpango wenu kama huo, mnafanyaje? Mnakuja mnakamatwa. Kwa hiyo baadhi ya watu acheni, tena baadhi ya wanaume tafuteni kazi. Kutafuta kazi hamtaki, mnafanya wapenzi wenu ndio kama ndio vichumio vyenu. Wewe mtoto wa kiume tafuta kazi. Sio utakuta kazi hataki kufanya kazi afa atakupendeza. Wewe mtoto wa kiume kazi utaki afa atakupendeza. Kweli? Na hapo mwenyewe basi atakupendeza, basi pambana mwenyewe na hali yako. Sio mpaka umpende, mpaka huyo mpenzi wako ndio yeye akahangaike tu akupendezeshe wewe. Unakuta mwanamke kwao kijijini kwao mamake analia njaa huko, ndugu zake wanashindwa wanalala njaa huko. Yeye huku mjini kakaa na mfano analifuga toto la mtu. Wazazi wake wenyewe tu wamemshinda, wewe utamweza? Kunguru afugiki hata mfugeje. Yaani afugiki. Yaani wewe mtu kama huyo, wewe yani mpe mapenzi yote, mfanyie vitu vyote, na mwisho wa siku tu atakukimbia. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kuforce. Yaani wewe ukiona kitu kikipo nje na uwezo wako, achana nacho, usikiforce. Wewe unamwangalia kusambia kama kwanza unakuwa unamsomea kumbe tabia zake ndio zipo hivi, achana naye. Mwache aende akatafute na wenye tabia zake kama yeye. Asa utakuta una force force vitu, mwisho wa siku unaingia pabaya. Kwa sababu unapoingia pabaya, utapokuja kukamatwa, wazazi wako wapiga simu, mtoto wako kituoni, wanakuja kusikia eti kesi eti kwa unaiba, ili mradi upendeze, mradi ufanyaje umlee huyo mwanaume. Ukiangalia mzazi wako kila siku anakupigia simu, hata siku moja hujawahi kumtumia hata 5,000, hata ile 5,000 ya bahati mbaya utumi. Alafu leo hii umekamatwa kwa polisi una bonge la kesi. Aya, alafu sasa siku zote mtu anayoibiwa asemage ukweli. Sababu hata kama pale umeenda umeiba, ameenda kule umemwibia mtu simu ya 200,000 au ya 300,000, yeye akija pale anasema tu simu yake iko kwa 700,000, na kwenye simu kwamba kuna simu si milioni ngapi au mwingine 700,000 si laki ngapi. Umeona, aweza kusema kweli. Hasa kuja kuangalia kuja kupata matatizo makubwa, familia yako yenyewe uko isaidii, ndio mwisho wa siku familia yako kuja na kususa kituoni, unakaa mpaka unapata misamaha ya nani ya mapolisi. Maana kuna baadhi ya watu wengine unakuta wanakaa kituoni mpaka wanauliza kwani wewe una ndugu na ndugu zake anao? Kutokana na nini? Vijimambo vyetu vingine vinakuwa vipendezi mnavyovifanya, tena kwa sio tabia nzuri. Mzazi wako anakuomba wakati unacho umpi. Wakati wa matatizo ndio unaanza kupiga simu unalia. Mama mimi nisaidie, nisaidie. Kumbe unataka msaada wa watu. Kwa nini na wenyewe kwa kuomba msaada kipindi hawana? Kwa nini wewe uko wasaidii? Maisha ya kusaidiana. Nisaidie na mimi nikusaidie. Sasa wewe kwa nini unasaidiwa wewe tu, wenzako usiwasaidie? Alafu sasa utakuta unalifuga lijitu kabisa, unajua kabisa lijitu hili halina hata ndoto na wewe. Halina hata future na wewe, halina. Tena utakuta basi mwanamke kama huyu anamfuga mkaka wake, basi utakuta anakaa anambia basi mpenzi wangu nipeleke hata kwenu. Anaanza, wewe story gani unazozileta? Yeye hataki kabisa hizo story. Ushamsikia mtu hataki hata kwa hataki kupeleka. Alafu wewe unakaa unalifuga. Muda wa kufuga si watu ukafuge ndugu zako au ukamchukue ndugu yako ukae naye, au ukamchukue mamako ukae naye. Sababu kwa kijijini anapata tabu, anateseka, anahangaika huko, watoto mjini mpo. Unakuta mtu mwingine anakodi kabisa nyumba nzima. Anamchukua tu huyo mwanaume, yeye anaishi naye tu huyo bwana. Ndugu zake huko vijijini wanapata tabu. Chumba kimoja na watu watatu, watu wanne au watu watano. Kitanda chenyewe cha kulala watu wawili.
Tena chakula watu wawili wanalala kabla hata watu sita, na mwingine miguu wamekea huku, kichwa wamekea huku. Wewe mjini huku mpaka jumba kubwa, ili mradi utanue na ukibenteni wako. Maana tuseme kibenteni, eh? Kwa hiyo jamani, baadhi ya wasichana amkeni, changamkeni, sio wote. Maana kuna wengine kweli wanajielewa. Kuna baadhi ya wasichana wengine hawajielewi. Eh? Kwa hiyo inatabidi mjielewe baadhi ya wasichana. So mnafanya kitu ndio kuta msichana mwingine yupo lazi yeye aende akahangaike huku, yani ahangaike, unakuta tena kumhangaikia mwanaume tu, kakaa pale nyumbani, ana kazi yote ya kufanya, kazi yake kuchezea simu tu. Wewe ndio unahangaika, unakuja hapo unamvisha kila kitu. Alafu wewe basi unapomvisha vile unapompatia tabu vile. Mwenzako na mwenyewe ana mpenzi wake. Hivyo unapopata pata tabu hizo zote hizo. Ndio maana mwisho wa siku mkija kujua naye kama ana mpenzi wake, ndio mwisho wa siku utakuta mnakunywa sumu, mnajiua, si mnafanya hivi. Kwa sababu muda mwingine mnafikiria mvifanya vikubwa, alafu naye ndo anakufanyia kitu kama hiko. Na ndio maana mnakunywa sumu. Utakuta mtu anamshangaa, huyu kanywa sumu kisa mapenzi. Kumbe anafikiria vitu vyake vyote alivyovifanya kwa ule mtu. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu acheni hizo tabia, sio tabia nzuri kwa vijimambo. Sio vijimambo vizuri. Na nyinyi baadhi ya wanaume sio tabia nzuri. Wewe kama mwanamke una malengo naye, mwambie tu mimi sina malengo naye, sina malengo na wewe basi. Sio utakuta msichana mtu una msichana wa watu unamfuata pale unamtongoza, unaanza mimi nakupenda, si mimi na nini, uongo mwingi, hamna lolote. Ukifika pale mdada wa watu, tena utakuta mdada watu mwingine anakataa kabisa, anakaza. Unamuingiza kwenye mudi mpaka anaingia. Akishaingia kwenye mudi wewe unatoka au pokote. Unaanza kumueleleza mtoto wa watu. Utakuta anakaa kazi hana, utakuta mdada watu anahangaika mara hivi. Anaanza, mimi kuna kitu nimekiona kizuri nataka ununulie. Yaani hata aibu alioja na ume zima limekaa hata aibu haoni. Mashavu amemshuka kama viomoji. Yaani hata aibu haoni. Utakuta anakuambia, anaambia, "Oh, mimi kuna nguo fulani imetoka kwamba naitaka. Inauzwa 50,000, inauzwa laki. Kuna makoti fulani napenda, maana napenda makoti kama mwa vifua." Kwa hiyo jamani, baadhi ya wakaka nyinyi mnaifanyaga si masharobaro. Tena hasa wa masharobaro ndio waongo waongo mpaka waongo tena. Kwa hiyo acheni. Ukijifanya sharobaro unajua kufanya kazi. Sio unajifanya sharobaro ili mradi unafanyaje, unamtumia mtoto watu vibaya. Kumbuka mwenyewe ana wazazi wake nyumbani kwao. Basi muda unavomchuna yule msichana watu hela, basi unamkumbusha anatumia hata ndugu, hata wazazi wake kwao, hamna. Wewe utakuta janaume kama hili linalelewa yeye mpaka familia yake. Utakuta ti muda mwingine mamake anampigia simu, mamake mjini kwa anajua mwanae maisha mazuri. Utakuta anapigia simu pale, anajirekodi nyumba nzima, mamake mwanangu mjini maisha mazuri. Kumbe mwanangu mjini ana maisha mazuri, kumbe anakaa kwa mwanamke. Hata kodi haijui shilingi ngapi. Utakuta kule mama mtu kijijini anaanza kuomba hela, mwanangu nitumie hela kuhusu nataka nilimishe shamba. Mwanae kwa hata 50 mjini. Ndo anaanza, subiri hapa niongee na mkweo. Basi mkweo huyo basi mpeleke naye akamuone, kamtambulishe ukweni apajue. Hamna. Kumpeleka kwenu mtoto watu hutaki. Zidi zidi na hela zake unaziona nzuri. Acheni jamani, baadhi ya wanaume acheni hizo tabia, sio tabia nzuri. Kama una tabia kama hizi kwanza zinakuwa hazipendezi na sio tabia nzuri. Kwanza utakuta maisha yako yote ndio maisha yako ndio hivyo tu. Sio utakuta ufanikiwi, sababu maisha yako unaishi kizuluma zuluma. Maisha yako unaishi kumuumiza umiza mtu sababu kuumizana. Tena utakuta mwingine anampa simu kabisa, mamake sasa anampigia muomba hela, anampa simu yule mwanamke. Ongea na mama. Yaani yule mwanamke mamake mkwe anaongea naye kwenye simu tu. Kwa kifupi hata kikutana jana wajuani. Mkwe wangu huku ndo hivyo, sina hela, sijui nini, tumieni hela nilimishe. Utakuta mdada watu anakutuma hela laki, anamtumia mkwewe. Mama yake hapo amepiga simu mpaka anatuma message, mwanangu njaa zinaniuma. Na kuna watu wengine unapiga simu mpaka unatumia message. Labda akipiga simu labda anaona kazi kupokea message, labda ataiona. Anakutumia mpaka message, mwanangu huku wadogo zako mabegi hawana. Mwanangu huku wadogo zako viatu vimeharibika, au mwanangu huku hivi. Wewe kama zile message uzione ndio kwanza unazifuta. Kama uzioni, unamlea nani bwana mtoto la mtu, mtoto analea yeye na familia yake. Baadhi ya watu acheni. Kuna mtu ashakukimbiwaga hivyo hivyo, alipangaga nyumba nzima, akakaa na ule bwana mara anza kumwambia, mara mpango wao ndo kama hivyo, mtu anaenda sehemu anamwambia jibebishe kwa mtu fulani, yule mkaka kweli akiingia mkenge, ukaenda kule ifanya kama amefumania, anamchukulia vitu anaondoka. Yule mwanamke akafanya hivyo, yule mwanaume anampenda. Watu wakamwambia huyu mwanaume kama anakupenda anaweza kukutumikisha vitu kama hivyo. Acheni mimi na mapenzi yangu, watu sawa.
Kweli. Yule mwanaume siku akamwambia yule mwanamke, nenda kaibe hati yenu ya nyumba tuuze. Yule mwanamke yule akaibe hati yao ya nyumba. Yule mwanamke kule akaenda kuiba hati yao ya nyumba, akaenda kule akaiuza ile nyumba yao. Walipouza mamake alijui hili wala lile. Alipokopa jui hili wala lile mama mtu, mwisho wa siku yule mwanaume akapata hela yote kamkimbia. Mama mtu sikio kakaa na shanga tu ndo anaambiwa nyumba yako sehemu fulani imeuzwa. Mama mtu kufika pale anza pressure, mdada watu kwa shakimbiwa na ule bwana, mwisho wa siku kamtia sana mama yake pressure, mama watu anataka kujua mzazi wako bure, mwanaume kaondoka na hela zote, cha maana hakuna. Dada watu kwa ndo anahangaika. Anataka kujua. Sasa kama ukijua ndo nini? Kwa sababu watu washakufuata kabisa na kukwambia huyu sio mtu mzuri, usikii. Na utakuta anakuambia vitu kabisa unakuta yaani hadi mwenyewe wako kabisa na unajua kuna vitu vingine sana kwa unafanya kitu, afu kama kuna roho nyingine inaweza kukwambia mbona kitu kama sio kizuri. Alafu kuna wengine anakuambia bwana ifanya tu. Kwa sababu ushapenda wewe unaamua kufanya. Kwa hiyo kama kweli kitu kiweka kizuri haiwezi roho ikasita. Ukiwa na roho ina sita, kwanza kifikirie kile kitu unachoambia kitu kweli kizuri. So unafanya fanya tu ili mradi. Haya, kwao hajakupeleka. Kashakukimbia ndo kashakutia hasara ndo kama hivyo. Mmekaa nyumba hamna. Ah, unafikiri itakuwaje? Wazazi wake hawajui, kiangalia wazazi wake unaongea naye kwenye simu. Namba mamake huna, namba ndugu yake yote hauna. Wewe unaishi naye tu ili mradi. Kwa hiyo hata angekufia ndani kesi iko kwako. Kwa jamani, baadhi ya wasichana muwe yaani akili zenu zishtuke, mujielewe, sio wote. Mujielewe. Kusema kweli, acheni vitu kwa sio tabia nzuri na hazipendezi. Na nyinyi wanaume, acheni hivyo vitabia vyenu, acheni umalio. Sio tabia nzuri, hazipendezi. Ukitaka kupendeza ujue na kutafuta hela. Tena sio tabia nzuri, muache. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.